Oi, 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 oi. E bwana, hii hapa ni N-Media TV. Tunaendelea kukusogezea mastori iwe ya kimichezo, burudani pamoja na masuala mazima ya kisiasa, bila kusahau masuala mazima ya kijamii. Sasa leo pia tunakusogezea masuala ya burudani, na kabla sijaenda mbali nikuulize, hivi unakijua kicheche wewe? Ushakutana na kicheche ama ushakutoana mbio na kicheche katika harakati za kukimbiza kuku? Najua watoto wa generation ya Z hamwezi kunielewa, yani kizazi cha .com hauwezi kuelewa ambacho nitaenda kukwambia kwa sasa, lakini kaa ukijua kabisa kwamba taarifa ambayo nilizo nazo katika dawati langu ni kwamba ngoma ya Zuchu yapokea zawadi. Ni kwamba ngoma hiyo mwanadada Zuchu, taarifa nilizo nazo ni kwamba ameitoa kopi ama amegandamizia ama OG yake inatoka kule nchini Jamaica. E bwana, wimbo OG kabisa ulikuwa unaitwa Gili Gili wa Sophia George, mwanamuziki wa lege kutoka kule nchini Jamaica. Katika wimbo huo mwimbaji anawasema wanaume vicheche wanaopenda sana visichana vidogo vidogo, yani gidigidi kwa kule nchini Jamaica. Huu hapa kwanza usikilize.
Young man, you too girly, girly.
E bwana, wimbo huu uliandikwa na kutayarishwa na Anthony Sagya Davis ambaye pia alikuwa ni mwandishi mwenza wa wimbo wa Bob Marley wa Wake Up and Live uliotoka mwaka 1979 kwenye albamu ya Survivor. Davis aliandika wimbo huu kufuatia kisa kilichomkuta yeye mwenyewe na yani baby mama. Siku moja akiwa katika studio, baby mama wake alikuja kumtembelea na kumkuta akiwa amezungukwa na vibinti vya shule. Sasa mama Chanja akakasirika sana na kusema, "Why always the time I come around you, I just see all these school girls. How you are so giligili." Akiwa na maana ya kwamba kwa nini mara zote nikija hapa na kukuta ukiwa na vibinti vidogo vya shule, unapenda sana visichana wewe, sio? Sasa baada ya kusema maneno hayo, baby mama akaondoka kwa hasira. Davis akabaki akiwa anayakumbuka yale maneno ambayo aliambiwa na baby mama wake, akawa anajirudia rudia kila wakati katika kichwa chake. Zaidi ni kwamba akawa anayaimba kila wakati yale mashairi pindi alivyokuwa anapiga katika kichwa chake. Dakika chache baadaye akaja mshikaji wake wa karibu sana aliyekuwa anaitwa Ronald Chang, ambaye alikuwa ni meneja wa wasanii kadhaa kule Jamaica, akiwemo Sophia George ambaye alikuwa ni mwalimu wa shule ya viziwi. Akamsikia akiwa anaimba yale mashairi, na baada ya kumhadithia kisa kizima akamshauri aandike mashairi ya wimbo kamili, kwa sababu kuna msanii anayeweza kutumbuiza na kuutendea vyema wimbo huo. Sasa msanii mwenyewe alikuwa ni Sophia George, na kweli akakamua hasa hasa kwa kuandika mashairi hayo. Wimbo ukakamilika, ukatayarishwa, na baada ya hapo ukatawala katika chati mbalimbali duniani ukiwa na maneno yafuatayo: "Young man, you too giligili, you just flash it around the world wide." Akiwa na maana ya kwamba bwana mdogo unapenda sana visichana vidogo vidogo, unakitembeza tu kirungu chako dunia nzima. Oi, wimbo huu ukawa maarufu kila sehemu ikiwemo Tanzania, ambayo sasa kuna dada yetu Zuchu aliyepita nao kiaina. Anaposema unakitembeza dunia nzima, anamaanisha kwamba jamaa anataka kila aina ya mwanamke aweze kutoka naye. Anazitaja nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania, ambayo sasa inasherehekea kupokea zawadi kutoka kwa Zuchu. Mwisho kabisa utasikia One in Tanzania. Kula chuma hicho, sikia Zuchu.
Mon chéri, je t'aime beaucoup. Penzi lako fundi nimenasa. Mon chéri, kama uchawi upo, mganga wako fundi sasa. Hey, mwavuli wangu moyo umeufunika, kiboko yangu unajua pa kunishika, kama mapenzi